Okay, si mwingine Mwalimu Saranga amerudi tena. Nadhani ulikuwa unaniuliza Mwalimu Saranga, mashine ya kukatia sabuni nitaipata wapi? Hiyo ndo mashine ambayo tunatumia kukata sabuni. Kwanza kabla ya yote hujajiunga na darasa letu la sabuni za mche, mche magadi, mche kama jamaa, jiunge. Zaidi ya wanafunzi 200 darasa la sabuni za mche na zaidi ya wanafunzi 322 kwenye darasa la sabuni za mche mchanganyiko. Kwa hiyo kama hujajiunga, jiunge ili uweze kujifunza, uweze kuelewa namna gani ya kutengeneza, siri za sabuni ni nini, mambo gani ya kuyaepuka ili niweze kupata faida. Tunashauri zaidi kuliko kufundisha. Kwa hiyo njoo ujifunze, njoo ushauriwe uweze kuanza kutengeneza na kujipatia kipato. Leo nimekuletea mashine hii hapa, hii mashine mzuri kwa ajili ya kukatia. Hii ni manual, si automatic. Inatumia waya kama huu umeona hapa, una seti upande wa kusimuima, unakata hapo, na ina upande mwingine huu hapo wa kushoto huku, una seti upande wa mlalo, unakata. Nitaonyesha namna ya kukata au namna ya kutumia mashine hii, namna gani unatakiwa utumie na vitu gani inatakiwa uvifuate. Take the common things and make it special. Chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Nadhani hapo unaona, huyu hapa anaitwa Albert Madaha kutoka Geita, mwanafunzi wangu wa darasa la sabuni za mche. Anakata kwa kusukuma kama hivyo. Umeona hivyo? Kwa anapata pande la kwanza hapo, huku anakuja kulaza. Ila hapo anakata kwanza haya mapande yote. Anasukuma hivyo. Unaona mapande yote anayaweka hapo. Wengi walikuwa wananiuliza mashine nitapata wapi? Baadaye nikawa nawashauri nawaambia kata kwa mkono, ila kama unafikia kiwango fulani cha fedha unaweza kununua mashine kama hii, itakusaidia. Karibu sana Upeo Connection, karibu sana ujifunze kwenye madarasa yetu, utajifunza mambo mengi yanayohusu sabuni, mambo mengi, masoko yapoje, malighafi tunapata wapi, maujanja yote yanayohusu sabuni. Kwa muda mrefu nimekuwa nikiwasaidia zaidi ya wanafunzi 7,000 kuhusu ujasiriamali, kujifunza kutengeneza bidhaa mbalimbali. Mimi nafundisha online kwa WhatsApp. Ukinitaka kujifunza nitafute WhatsApp, hata hamna haja ya kunipigia. Wewe nitafute moja kwa moja WhatsApp. Niambie Mwalimu Saranga nahitaji kujifunza. Mimi nitakupa mwongozo, utajiunga kwenye darasa letu, na darasa ni mentorship ya sabuni. Karibu sana. Hapo tumekata upande wa mlalo wa wima, hapo sasa tunakwenda kukata upande wa mlalo kama hivyo. Sabuni yetu fantastic imetoka vizuri kama hiyo unavyoiona hapo. Hapo kinachofuata tunakwenda kuweka kwenye nylon kwa ajili ya kupeleka sokoni. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa hivyo iwe, na hivyo ndo namna inavyotakiwa ufanye. Karibu sana. Sabuni zake ni kama hizi hapa. Anaitwa Albert Madaha kutoka Geita. Hizi hapa zimeshawekwa nylon. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga, nikuage. Bye bye.